Sasa hayo ni ndio unapima sasa akili zao watu kwamba inawezekanaje mwili mzima wa mwanadamu ukawa unafaa lakini nywele ndo zikawa hazifai.
Na akili ni nywele.
Yaani mtu mwenyewe ni yule, kwamba unamzungumzia mtu yule. Sasa ni haina mantiki.
Wewe ni kiongozi lakini pia umewahi pia kuhudumu kwa upande wa jamii. Unapoona haya masuala yanaenda mpaka bungeni, viongozi wa kitaifa pia wanazungumza maneno kama haya, inaongeza hali gani katika soka letu? Inaua, inafifisha?
Na kwanza hao wabunge wenyewe wajiulize wametumwa hayo. Yaani ndani ya bunge huko walikotoka hao wanaowakilisha waliwaambia waende wakazungumzie mechi ya mpira wa Simba na Yanga.
Raia zao ni mashabiki pia wa soka,
Sawa, lakini shida walizonazo huko kwenye majimbo yao, mimi sitaki kuzungumzia masuala ya wabunge na shughuli zao, wewe waache na mambo yao. Lakini kwanza unapozungumza kwa jamii lazima ujiulize hili ninalolizungumza linabeba uzito gani? Bodi ya ligi unayoizungumzia leo TPLB, formation yake ni sawa sawa na formation ya bodi ya ligi zingine zozote duniani. Nini composition? Composition ni vilabu vyenyewe ndio vinavyounda bodi ya ligi. Kwa maana governing council ya bodi ya ligi inaundwa na vilabu. Na vilabu hivyo ambavyo wao wanavishabikia au wanaviona kwamba vina maana ni wanachama katika hayo. Wakati yanapitishwa haya, mbona hawakuyasema?
wanaona kama wameteleza kwenye hili kwa sababu wanaona kama mnapendelewa,
Wameteleza vipi? Kanuni za ligi kabla ya msimu kuanza zinaanza kuandaliwa na secretariat ambazo zinaundwa pia na vilabu. Alafu ndo tunaenda kwenye board ya ligi nzima ambayo wanachama wote, I mean, wa timu zote za ligi kuu pamoja na zile za Champions ni wanachama. Nani ambaye alinyosha mkono wake kusema kwamba kanuni hii imetungwa haiko sahihi?
lakini haya yamekuja baada ya kugota kule kasi. Sasa ndio maana amesema hawana imani na hawachezi na nyinyi.
Wewe achana habari ya kasi bana, iwe kasi iwe mbio iwe haraka, sisi tunachojua.